Bwana, mambo vipi? Kwa majina naitwa Rashidi Mweleka, ni mtangazaji wako kutokea Mweleka TV, na hivi sisi tunafanya vipindi vyetu tukiwa site, kwa sababu ukiachana na masuala ya habari huwa ni mafundi sisi, kama unavyoona hapa tumechafuka, sio kwamba tumeigiza, ila ndo kazi zetu zinatufanya tuwe hivi. Ila ukiachana na masuala ya ufundi ni watu ambao tunaipenda soka na tunaipenda soka, na ndio maana leo tuko hapa kuizungumzia. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa bwana.
Kidogo sauti, si unajua tena.
Asa hapo ushaharibu tayari.
Hatuwezi kuharibu sauti kwa sababu hata msikilizaji wetu awe akisikiza mada imuingie kidogo, si unajua. Bwana, hapa nipo na Mawine, Saidi Mawine, wengi wanapenda kumuita Wine Gomez, huku wanamuita Saido. Leo hii tupo hapa kuzungumzia mechi iliyopita ambayo Simba dhidi ya Yanga. Tunajua wengi mliangalia mpira na mambo mengi yamefanyika na mechi ile, kuna mambo mengi sana yametokea, na leo tupo na mwenzetu hapa Wine Gomez. Sisi bwana ni wapenzi wa mpira, ni wapenzi wa soka, kwa hiyo tunaizungumzia soka na sio ushabiki. Bwana, ulionaje mechi iliyopita ya Simba na Yanga? Kwa sababu kutoka msimu uingie huu, hii ni mechi ya pili ukiachana na ngao ya hisani, hii ni mechi ya pili ambayo Simba anaendelea kupoteza dhidi ya Yanga. Kwa wewe mtazamo wako kwa mechi hii unaizungumziaje?
Kiujumla mechi ilikuwa nzuri. Mechi ilikuwa ya vipindi, kwa sababu kama unavyojua Simba bado wanajitafuta, lakini walicheza mpira mzuri. Umeona bwana, ukija kuangalia Yanga kama tunavyoendelea kusema bado wana quality nzuri. Umeona kuna muda wachezaji wa Simba kama walikuwa na pressure hivi fulani, na kichokuja kwa asili jana Simba baada ya kuumia Yusufu Kagoma, Yanga kuna muda eneo la katikati kama ulivyokuwa unaona walikuwa wanajitahidi sana kupress, na Simba kuna muda walikubali kabisa, na lile goli lilivyoingia ndani ya dakika 5 zilizobaki unaona kabisa ya, kwa hiyo ndio hivyo yani. Ila mechi kwa ujumla ilikuwa nzuri kwa pande zote mbili.
Kuna wengi wanamlalamikia refa, na kiukweli sisi wenyewe mechi tuliiona. Mechi tuliiona. Kama mimi ukiniuliza ile mechi ilikuwa na penalti ngapi, naweza nikwambia penalti kama mbili ambazo za wazi kabisa zimeonekana. Na watu wanalalamika kusema refa ule mchezo kama ulimshinda kiasi cha kwamba kupelekea mpaka Simba kupoteza ile mechi, ambapo mapema kipindi cha kwanza Simba alipata kama penalti mbili. Na licha ya penalti, na unaizungumziaje ile nafasi ambayo ya mapema kabisa alipata bwana Ateba, aliyopelekea mpaka Diarra kusevu na kukosa goli la mapema?
Umakini, kwa sababu mechi kubwa huwa hazitengenezwi nafasi kama unaweza kusema ukapata nafasi mbili au tatu au nne. Mechi kubwa dabi kama ile nafasi moja. Umeona Yanga walipata nafasi ile, ukiachana na ile Aziz Ki aliyopiga na hii faulo, kwa hiyo unakuta nafasi moja ndio unaweza ukapata nafasi hiyo hiyo mpaka gemu inaisha. Kwa hiyo Simba walipata nafasi moja ya chansi, walishindwa kuitumia, lakini Yanga kama ninavyokuambia quality wa wachezaji walipata tena nafasi hiyo hiyo ya faulo wakaweza kuitumia, ingawa walijifunga, lakini ndio ile pressure ilikuwa kubwa, kwa sababu kila muda mashambulizi yalikuwa yanaenda kwao, na wamepata nafasi hiyo na wameweza kuitumia. Na ukizungumzia swala la penalti, refari naye ni binadamu. Umeona kweli penalti zilikuwepo, lakini ndio hivyo, refari ni binadamu, yote kwa yote mchezo umeisha. Kikubwa tu Simba wajipange, wana imani wana timu nzuri na watafika mbali.
Sawa, Simba wajipange bwana. Sisi leo tumeangalia mechi kidogo, unajua wengi kwa sababu sasa hivi ukizungumzia soka letu la Tanzania limekuwa sana, na ukiachana Simba au Yanga, kwa wewe mtazamo wako hii ligi ya msimu huu unaionaje?
Ligi ni nzuri. Ligi ni nzuri, ligi ina ushindani. Kila timu unaona kabisa, na si kwamba kila timu unakutana nayo unaweza kusema ni ndogo, kwa sababu timu nyingi zinakuja zinabisha. Kabla ya kucheza na Yanga, Simba unaona alicheza mechi yao dhidi ya Coast, walitanguliwa Coast goli 2, lakini wakatoka nyuma wakasawazisha goli zote mbili. Na maana unaona kabisa kwamba ligi ya mwaka huu ni ngumu, na si kwamba labda Simba eti kupoteza jana ndio labda wakaanza kujikatia tamaa kwenye labda mbio za ubingwa ligi, ni bado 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 sana yani.
Ligi bado, na tunazungumzia kuna timu ambazo sasa hivi washacheza mechi 7, wengine mechi 8 hadi 9.
Na Simba huu mchezo wao wa jana ulikuwa mchezo wa saba, wa sita, ambapo Yanga ni mchezo wake wa tano. Na ligi inaendelea kiufupi, na ukiangalia mpaka sasa hivi licha ya Simba Yanga, lakini kuna watu japokuwa wamecheza mechi nyingi ndo wapo juu, wapo kileleni, na ukija kuangalia michezo yao sio kwamba wanashinda kibahati mbaya, kwa sababu ligi imekuwa na wachezaji wengi wa kigeni wanakuja kucheza hapa Tanzania, kwa sababu ukizungumzia ligi yetu msimu uliopita ulishika nafasi ya tano kwa ubora barani Afrika. Sasa hivi imeshuka kidogo, Kongo amerudi kwenye nafasi yao, sasa hivi sisi tuko nafasi ya sita. Na bwana, tusiwe waongeaji sana, sisi tunaongelea soka kidogo, lakini nataka ulielewe, na sisi tunakupa kitu ili uendelee kujifunza. Tunajua mechi umeiona na kwa uwezo wako. Sisi sio wachambuzi wa mchongo, sisi tupo kuiangalia mechi. Kingine bwana, sisi tunafanya vipindi vyetu tukiwa tunadhaminiwa na tunapewa shavu kupitia Ngwala Decoration, ambao hawa wanafanya masuala ya decoration, kuskimu na rangi, ambao wafanyakazi hao ni sisi hapa wenyewe mnavyotuona kupitia kampuni ya Ngwala Decoration. Pia usikose kusahau wewe mama nyumbani, hotelini, unayefanya masuala ya mapishi, au wewe mwenye kiwanda kikubwa au kidogo, naanza na wanatengeneza majiko ya gesi. Je, una mgahawa mkubwa? Je, una nini? Kwa sababu sasa hivi majiko ya gesi sio mpaka utoke dukani, kuna majiko watu wanatengeneza hivi, lakini hawa wanakuletea haya majiko na vitu vyote ni Dasiko Limited, wanapatikana pale Kariakoo, mtaa wa Gerezani, ambapo ukivitaka bidhaa zao utazipata hapo. Nambari zao za simu ni 0716636451. Dasiko Limited YouTube, Dasiko Limited Facebook, Dasiko Limited Instagram na X na Dasiko Limited. Bwana, hapa nipo na Wine Gomez Darosa.
Pamoja.
Bwana, huyu mtaalamu wa kuskimu na kusukuma lola vibaya sana, anatisha.